Wako Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima vita hivyo ambavyo unapitia lazima ushinde. Amen. Haleluya. Haijalishi familia imekaaje, wewe peleka kwenye msalaba wa Kristo. Amen. Haijalishi upendwi, peleka kwenye msalaba wa Kristo. Haijalishi wale ambao ulitumainia wamekukasirikia leo, tena chukua na sadaka, lete madhabahuni. Amen. Acha kupiga panda, mwambie na jirani yako, acha kupiga kelele. Ukiona usianze unajua mimi haunipendi. Sikiliza, hiyo hali ya kutokupendwa, mwambie Bwana sipendwi mimi. Amen. Yaani sipendwi, mambo yangu hayajakaa vizuri. Tafuta sadaka nzuri, njoo ujiunganishe kwenye madhabahu. Hawa wachungaji kuna mahali huwa wanasema na Mungu na Mungu anawasikia. Amen. Na Mungu anafanya nini? Na Mungu anafanya nini? Haleluya. Haleluya. Nimesoma Biblia ya Efeso sura ya kwanza mstari wa 16.
Waefeso 1:16 unasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
Yes. Anasema siachi kutoa shukrani. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu wa shukrani, mtu wa shukrani siku zote amani yake ni Kristo, faida yake ni Kristo Yesu. Amen. Hata kama ametoa leo, anaweza kwamba Bwana mwaka fulani nimetoa na mwaka fulani nimetoa. Sikiliza, Mungu angesema kwamba mbona nimekupa uhai siku zote, ungeishi wewe? Amen. Shukrani inaleta uhai. Shukrani inaleta afya. Inaleta nini? Afya. Shukrani inaleta afya. Shukrani inasababisha wewe uwe mtumishi wa kweli, sio matapeli hawa. Bwana asifiwe. Unajua siku hizi dunia imeendelea, kuna matapeli eh? Amen. Matapeli wa Injili, yani hawafuati neno. Wao kazi yao ni yani yeye hawezi yani yeye anataka jina tu lake liwe maarufu. Umeona? Mtangulize Mungu. Shukrani inakufanya wewe uwe chombo cha Mungu aliye hai. Ndio maana Paulo anasema siachi kushukuru Mungu kwa sababu matendo ambayo Mungu anamtumia Paulo si ya kawaida. Bwana asifiwe. Haleluya. Wathesalonike sura wa kwanza sura ya pili mstari wa 13. Yes. Mwingine afungua Kolosai, karibu tunamalizia maandiko. Mwingine afungue Kolosai, akufungue Kolosai 2:4-2, 4-2.
Waefeso ngapi wa kwanza?
Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 13.
Unasema, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma,
Twamshukuru Mungu bila, endelea.
kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la mwanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini.
Yes. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wanaoamini Kristo, neno la Mungu linafanya kazi. Amen. Nataka niwasihi watumishi wa Mungu wenzangu. Amen. Ukiwa peke yako unakuwa mtu wa ibada. Shukrani, utamuelewa Mungu vizuri zaidi, Mungu wa shukrani. Utakuwa na viwango vya kumshukuru Mungu ukiwa mtu wa ibada. Ibada zikikosekana kwa mtu, hawezi kusoma neno. Kila ukitaka kusoma neno, usingizi unakuja. Shetani anakuletea usingizi. Kumbe ibada